Lakini kuna hii njia ambayo sasa vijana wengi wanaitumia, hasa hawa wauzaji wa madawa ya kulevya aina ya bangi, zinakuwa zimewekwa kwenye paketi ya sigara kama hivi, lakini ndani yake kunakuwa na msokoto ambayo imesokotwa kwa karatasi laini mithili ya sigara zile kali. Kwa hiyo katika muonekano wa kawaida unaweza ukadhani kwamba hizi ni sigara zile kali, kumbe wamesokota wameweka bangi. Sasa kama ambavyo mnajua, bangi hii inauzwa na inaathiri kwa kiasi kikubwa sana afya za vijana. Watu wengine wanakuwa na ujasiri wa kutisha kupitia uvutaji huu wa bangi na kuleta uhalifu kule mitaani. Lakini katika tukio mojawapo kati ya yale niliyoeleza, hizi ni fedha ambazo tumezikuta ameshauza sigara ambazo hizi ni fedha. Sasa kwa lengo la kuzuia biashara hii, huwezi kudhibiti pasipo kufanya msako. Kwa hiyo ameweza kukamatwa na vielelezo. Hivi ni vielelezo. Lakini ndugu waandishi wa habari, tumesema kuna nyavu zenyewe hizi hapa, vifurushi vinne, lakini kumekuwa na shida ya matumizi ya pombe haramu ya gongo.
Tatu mpaka vizuri kama rudi nyuma kabisa ndio
Mbali ndio nampata. Sasa si unajua.
rudi nyuma tumpate vizuri.
Hii pikipiki tumeipata ikiwa ina namba na tumeikuta iko mtaani ikiwa ina vijana ambao hawaeleweki, ambao tunachunguza uhalali wa wao kumiliki pikipiki. Kwa hiyo tutakapokuwa tumethibitisha uchunguzi wetu, basi hatua zitachukuliwa. Lakini kwenye hilo tukio pia natoa wito, kama kuna mtu amepotelewa pikipiki aweze kufika kituo cha polisi na nyaraka tuweze kuona kama na uhalali, kama ni ya kwake tutafuata taratibu aweze kurudishiwa. Inayofanywa na jeshi la polisi tukishirikiana na NEMC, lakini na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Tumefanikiwa kukamata hii mifuko kama ambavyo nimeonyesha kwenye taarifa yangu, mifuko iliyopigwa marufuku na serikali. Ni hii hapa. Tuhumiwa kama ambavyo nimewataja. Tutakapokuwa tumekamilisha uchunguzi wetu, basi wataweza kufikishwa mahakamani. Lakini nitoe wito kwa watu ambao wanafanya biashara ya mifuko hii ya plastiki ambayo tayari serikali imekwisha kukataza, waache kufanya hivyo mara moja. Madhara yake yameshaelimishwa kwa jamii, na sisi jeshi la polisi ni wajibu, ni jukumu letu pia kushirikiana na vyombo vingine kuhakikisha kwamba mazingira hayachafuliwi kupitia mifuko hii ya plastiki. Ndio maana operation hii inaendelea. Hizi ni baadhi ya televisions ambazo zimekamatwa kupitia misako yetu ambazo uchunguzi wake unaendelea kufanyika kubaini uhalali wa wale watu tuliowakuta wakiwa na hizi TV. Lakini nyingi zinakuwa zimepatikana kwa njia za wizi. Nimalizie kwa kuwaomba wakazi wa mkoa wa Mwanza kuendelea kuliamini jeshi la polisi na kutupatia taarifa zinazohusu uhalifu na wahalifu ili tuweze kuzifanyia kazi kuzuia uhalifu katika mkoa wetu. Kwa hiyo nawapongeza sana wananchi ambao ni sehemu kubwa ya mafanikio haya ambayo nimeyaeleza. Ile dhana potofu ambayo baadhi ya watu wanayo kwamba ukitoa taarifa polisi hazifanyii kazi sio sahihi. Niwahakikishie tu wakazi wa Mwanza, taarifa zao tunaziheshimu. Jeshi la polisi ambalo tumeamua katika mkoa wetu twende na weledi katika utendaji wa kazi, Taarifa ni jambo la muhimu sana katika kufanikisha kazi zetu. Kwa hiyo wasiwe na hofu, walete taarifa kadri wanavyozipata. Tunazitengenezea utaratibu wa misako na doria, tunawakamata wahalifu na vielelezo na tunatoa feedback. Feedback ndio hii hapa ambayo tunafanya. Na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kufikisha taarifa hii kwa wananchi waweze kuona taarifa zao walizotoa na mafanikio yao. Hali ya ulinzi na usalama, hali ya usalama wa mkoa wa Mwanza imeendelea kuwa tulivu. Hatuna matukio makubwa yanayohatarisha amani na usalama wa watu. Wananchi wana uwezo wa kufanya majukumu yao kwa utulivu na usalama wa hali ya juu. Hakuna mtu ambaye ana hofu kubwa, hofu iliyotanda ya uhalifu na hivyo kushindwa kutimiza majukumu yake. Ashindwe kufanya kazi kwa sababu tu ya uvivu wake, lakini si kwa sababu usalama haupo. Usalama upo wa kutosha. Na jeshi la polisi tumeimarisha huo usalama, lakini sio peke yetu. Tumewekeza kwa wananchi, kuwaelimisha, kuachana na vitendo vya uhalifu, lakini kuwakumbusha utoaji wa taarifa kwa jeshi la polisi kwa sababu ni jukumu lao, jambo ambalo wanalifanya. Lakini pia tumeweza kudhibiti hali ya uhalifu katika mkoa kwa kufanya kazi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kwa mfano, umeona hapa tumetoa mifuko ya plastiki ambayo imekatazwa na serikali. Tunafanya na wenzetu wa NEMC na vyombo vingine. Lakini doria nyingi hizi za ukamataji wa gongo, bangi, tunafanya na wenzetu wa mgambo, lakini na vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo vimeanzishwa katika mitaa. Lakini pia upelelezi ambao una weledi wa kuhakikisha kwamba watu wanaokamatwa wanafikishwa mahakamani mara moja, na yenyewe imechangia sasa eneo letu mkoa wa Mwanza kuendelea kuwa tulivu. Kwa hiyo kwa tathmini yangu ni kwamba hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wa Mwanza iko tulivu. Na hata pale ambapo matukio ya kihalifu yanatokea, hata yakitokea, uwezekano wa haraka wa kuwatia mbaroni wahalifu ni mkubwa katika mkoa wetu. Mimi wenyewe ni mashahidi, tumewaita mara kadhaa kuwaambia watu waliokamatwa na hatua mbalimbali ambazo tumezichukua. Hayupo mhalifu, niwaahidie, hayuko mhalifu atafanya uhalifu katika mkoa wa Mwanza akabaki anatamba tu mjini, atakamatwa tu, na hatutachukua muda mrefu kumkamata. Atakamatwa na atafikishwa huko. Katika kipindi cha mwisho wa mwaka tulikuwa na changamoto ya matukio ya wizi kwenye vituo vya kuuzia mafuta ambayo ilidhibitiwa kwa nguvu kubwa sana, na hadi sasa hivi watu wanauza mafuta kwenye vituo hivyo salama, wanapeleka fedha benki salama, hakuna hofu yoyote ya uhalifu. Lakini pia wananchi wenyewe wamesaidia kwenye swala la kupunguza uhalifu kwenye eneo zao. Tumewafundisha mbinu za kisayansi za kutambua uhalifu kwenye maeneo yao. Mathalan, ni wenyewe mmekuwa ni mawakili wetu katika swala hili la ufungaji wa CCTV kamera katika maduka na biashara zao mbalimbali. Ile idadi ya kufunga kamera, idadi ya wafanyabiashara waliofunga kamera kwenye maeneo yao imeongezeka, na hivyo kusaidia katika kudhibiti mambo ya kihalifu. Lakini niseme tu kwamba mkoa wa Mwanza una watu wengi, kwa hiyo uhalifu unaweza ukatokea. Swala la msingi ni kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tuko imara kupambana na kudhibiti uhalifu. Lakini lingine kubwa zaidi ni kwamba tunao mtaji wa wananchi mkubwa kupitia polisi jamii, ulinzi shirikishi, ambao wanatoa taarifa kwetu na tunazifanyia kazi. Kwa hiyo hata uhalifu ukija, tutaendelea kushirikiana nao kudhibiti na kufanya hali iendelee kuwa salama.